Msingi wa mkataba wa makubaliano tunaosaini leo na UNFPA umejengwa katika mfanano wa matamanio yetu katika kuwawezesha vijana na wanawake. CRDB Bank Foundation tangu kuanzisha kwake mwaka 2023 tumeweka nguvu kubwa katika kuanzisha programu bunifu zinazolenga kuwawezesha vijana na wanawake katika kujumuishwa kwenye mfumo rasmi wa huduma za fedha, lakini pia kuwawezesha katika ujasiriamali, kuwapa mafunzo pamoja na mitaji wezeshi kupitia programu yetu kinara ya Imbeju. Kwa upande mwingine, shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu duniani UNFPA limekuwa likitekeleza programu tofauti za kuwainua wananchi kiuchumi, kuwajengea uwezo wa kuzitambua haki zao, kupunguza migogoro ya kifamilia na kijinsia, pamoja na kutoa elimu ya uzazi kwa wanawake, mabinti na vijana. Wanufaika wakubwa wa programu za UNFPA ni wanawake na vijana, wakiwamo mabinti wenye rika la balehe na wahamiaji wanaoomba hifadhi kutokana na migogoro ya kisiasa na kijamii inayotokea katika mataifa ya jirani. Hivyo basi, kutokana na mfanano wa matamanio yetu katika ustawi wa vijana katika maeneo ya afya, ujumuishi wa huduma za fedha na uwezeshaji katika ujasiriamali, tumeona ni vyema kuunganisha nguvu kwa pamoja kupitia makubaliano haya ambayo kwa kuanzia tutakwenda kutekeleza mradi wa miaka miwili. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, zaidi ya nusu ya Watanzania ni vijana wenye umri wa chini ya miaka 24. Matokeo ya sensa hiyo yanaonyesha asilimia 44 ya watu wote nchini Tanzania ni watoto chini ya umri wa miaka 15, na huku asilimia 19 wakiwa ni vijana wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 24. Hii ni idadi kubwa ya wananchi wa taifa letu ambayo inaenda kuguswa na mradi huu wa kwanza wa mashirikiano kati ya CRDB Bank Foundation na UNFPA. Mradi huu ambao utakuwa na uwekezaji wa dola za Kimarekani 300,000 ambazo ni takriban shilingi milioni 800 unalenga vijana wa miaka ya kati ya umri wa miaka 18 hadi 24 ambao wameshindwa kuendelea na shule kwa sababu mbalimbali, walemavu pamoja na mabinti ambao wamepata watoto kwa mara ya kwanza. Mradi huu unalenga kutoa suluhisho kwa changamoto zinazowakabili vijana hawa ambazo ni kupunguza changamoto kubwa ya ukosefu wa ajira, kuongeza ujumuishi wa huduma za kifedha, kupunguza ukosefu wa elimu ya fedha, kupunguza mimba za utotoni, kupunguza ukatili wa kijinsia na mwisho kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, yani VVU. Kwa kuanzia, kama kakaangu Mark alivyosema, mradi huu utagusa mikoa mitatu ya Tanzania bara ambayo ni Dar es Salaam, Dodoma na Kigoma.
I'm Mark Brian Schreiner, the country representative of UNFPA, the UN Population Fund. Today, UNFPA, the UN Sexual and Reproductive Health Agency, is proudly announcing a new partnership with the CRDB Bank Foundation. It's a partnership that is aimed at helping the young people of Tanzania to reach their full potential. We realize that Tanzania has a very youthful population, and that human capital is what's going to be critical to Tanzania achieving its development goals. For many young people, they face some obstacles and some particular challenges in reaching their potential, particularly for adolescent women and girls. And so this program is targeting both their financial inclusion to be able to have access, but also to promote their sexual and reproductive health, to have the information and the knowledge to make choices about their future. The program starting in those regions as a place to Areas which have a very high population, a very high percentage of young people. There are also areas where we feel we have the infrastructure in place to reach them quickly and learn experience and lessons from learning that. We're hoping that with the project's success, we're able to take that to scale to other regions across Tanzania. The unique thing about this partnership is what each organization brings. So from CRDB Bank Foundation, it's knowledge about financial literacy, how to access resources, having the capacity to take those decisions for themselves. From UNFPA, it's our experience on working more on the social side of promoting young people's reproductive health and agency, giving them the information and the knowledge they need to make those choices. So that, for example, an adolescent girl in Tanzania can be fulfilled to take the right choices she wants to promote her health, her well-being, and at the same time access the finances she needs to realize her dreams. Asanteni sana.